Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyana Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Amma ba'd. Kwa niaba ya kituo cha Ibn Jazar, kituo cha Tahfidh al-Qur'ani, mimi ni mwalimu katika sekta ya malezi kwa vijana wetu wa kitengo hiki. Ni kwa jina ni Ustadhi Mfaki, nipo kwa muda Ibn Jazar. Kuliani kwangu ni kijana wetu Abdulmalik Ramadhani, ni kijana amehifadhi Qur'ani. Leo ni takriban wiki moja kuanzia kukamilisha kuhifadhi kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kijana tumesaidizana yeye pamoja na walimu wengine pia na wazazi wake kuhusu swala zima la kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu watazamaji, katika swala hili kuna mambo mengi yanayojitokeza, lakini yote yamefutika baada ya kuwa malengo yamekamilika. Kwenye masuala ya malezi kwa vijana kuna mambo mengi yanajitokeza, lakini kubwa yote huwa yatafutika baada ya kuwa lile lengo mnalokusudia limefikiwa. Kwa hiyo kijana huyu kwa umri huu mnaoona katumia kwa muda wa miaka miwili na nusu kuhifadhi Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kubwa la kujivunia sio tu kuhifadhi Qur'ani, kahifadhi Qur'ani, lakini pia athari ya kuhifadhi Qur'ani kwa kijana huyu inaonekana, kwa sababu vijana wa umri huu kwa mtaani wangalikuwa wamefikia mambo mengi sana ya ajabu ajabu, lakini mpaka palipofikia ni katika fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na walezi wa kituo hiki kwa kulisimamia hili mpaka limefikia kwenye stage hii. Kubwa la kulisema ni kumpa pongezi mlezi mkuu wa kituo hichi Sheikh Uthman Ali Kaporo kwa yale makubwa anayoyafanya katika kusimamia juhudi hizi. Uona kwamba anajitolea kwa hali na mali, kwa kubwa na dogo, mpaka hakikisha hiki kitengo kinasimama kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini isitoshe pia tushukuru wazazi wa mtoto huyu baada ya kuona kwamba mtoto wao tayari ana mwelekeo kwa hili, kuja kumkabidhi Ibn Jazar kwa ajili ya malezi. Wito wetu kama walezi wa kituo hiki, jamii inahitajia watu wa aina hii kwa mujibu wa mazingira yalivyo. Kama wazazi watashirikiana na sisi kama walivyoshirikiana wazazi wa kijana huyu kuwatengeneza vijana wa aina hii ili waje hatimaye kuja kuisaidia hii jamii kwa hiki ambacho kinafanyika. Ni agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vitabu vingine, lakini ikiwepo Qur'ani tukufu ambayo ndio itakuwa dira ya vitu hivi. Qur'ani ukiwa nayo basi tuna imani kwamba itakuwa ni msaada wa maisha yote ya mwanadamu katika dunia hii. Ndugu zangu watazamaji wa TV hii, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe sisi na nyie katika kuliendea hili au katika kulisimamia hili ili tupate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala duniani na akhera. Mimi niishi hapa niseme asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni mlezi mkuu wa kituo cha Ibn Jazar, Sheikh Jumu Mfaki akitoa maelezo juu ya malezi wanayoyasimamia hapa katika kituo hichi cha Ibn Jazar. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa IbunJazar Online TV, ni kusihi kwamba endelea kufuatilia matangazo yetu ili uweze kufaidika zaidi na zaidi katika uwanja huu wa Qur'ani. Kwa hiyo karibuni sana na muendelee kufuatilia TV yetu ya IbunJazar Online TV. Baada ya kusema hayo, ni ndugu yenu katika imani Saidi Othman Matembe, wala afwa minkum wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
IbunJazar.